Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu marais wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Napenda niwatambue wale wote walioorodheshwa na kuelezewa hapa kuwepo kwao na ndugu yangu Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Sera, Baraza la Wawakilishi na yale yote yanayohusiana na hayo. Ametaja majina hayo wote, nisingependa nirudie kwa ajili ya muda.
Na wachungaji wetu hasa mlioongoza misa za leo, Mheshimiwa Mufti, viongozi wote wa dini ambao tuko pamoja, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya bunge na waheshimiwa wabunge wote wengine wakiwepo hapa kutoa salamu za pole na za rambirambi, kwanza kwa familia, kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu na kwa Watanzania wote kwa jambo hili kubwa ambalo limetukuta la kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa. Mheshimiwa Magufuli alikuwa mbunge wa Biharamulo Mashariki miaka 20 na baadaye amekuwa rais akiwa ni sehemu ya bunge kwa miaka takriban 6. Kwa hiyo bungeni Dodoma palikuwa ni nyumbani kwake. Alifanya kazi nyingi na fursa mbalimbali nyingi amezipata kupitia bungeni Dodoma. Tunasimama na Watanzania wote kusikitika na kutoa pole nyingi sana, lakini kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kipekee sisi bunge tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ushirikiano wa kila aina. Tutasimama naye kwa kila ambalo tunaweza kufanya kuhakikisha kwamba anafanikiwa na nchi yetu inafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Nitumie nafasi hii kumkaribisha bungeni. Pale ndipo ataweza kuzungumza na Watanzania wote katika hotuba ambayo tutamwomba aipange kwa siku ambayo ataona inafaa. Kwa Watanzania wote, kwa kuwa leo ni ibada, na mimi niwaachie neno la Isaya 41:10. Tunaambiwa msiogope. Mungu anasema msiogope, kwa vile yeye Mungu yu pamoja nasi. Mungu anatuambia tusifadhaike, kwa maana yeye Mungu wetu atatutia nguvu. Mungu wetu anasema naam, nitawasaidia, nitawashika kwa mkono wangu wa kuume. Hakika Bwana hatatuacha.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante sana.
Wa SMT pia akiwakilisha salamu kutoka kwa Jaji Mkuu wa Zanzibar. Sasa nina heshima kubwa ya kumkaribisha Rais mstaafu wa Zanzibar wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein, naye aje kutoa salamu zake. Karibu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu marais wastaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Napenda niwatambue wale wote walioorodheshwa na kuelezewa hapa kuwepo kwao na ndugu yangu Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Sera, Baraza la Wawakilishi na yale yote yanayohusiana na hayo. Ametaja majina hayo wote, nisingependa nirudie kwa ajili ya muda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.